Yenyu bana, nimekaa sana huku hivi, nafaa pia nipande Nairobi sasa.
Nairobi inakuanga sawa, lakini saa hii mambo imebadilika.
Eh? Eh. Eh bana, nimetoka huko nasikia leo na huku kuja kwa kubaya sana.
Ah. Oh, Jero.
Eh, habari yako?
Habari habari.
Ah, Fito, uko mzima?
Uko na Pendo? Niko.
Omwami.
Eh.
Si mnajua natoka station hapo hivyo Busia Border TV.
Oh, Busia board.
So nilikuwa nazunguka zunguka na vile tulikuwa tumeongea na wewe kwa simu. Ah, ilikuwa tu leo tukutane na wewe. Na kwanza ningependa mjitambulishe kwa Wakenya nyinyi, majina yenu kamili, unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Jero, Mimi ni comedian.
Aha. Aha, na huyu anaitwa?
Sasa hapa tuko live, si ndio? Mimi naitwa Pendo.
Aha, live. Pendo.
Msamia mwenyewe.
Kwanza unalipa aje? Kuturekodi hivi unalipa aje kwanza?
Ah, si mambo na kurecord, ni vile tu ningetaka mzungumze mambo kadhaa, Wakenya wajue, Wakenya wakuwe na ufahamu kadhaa. Na ningependa kwanza kuwauliza hapa Busia County, eh? Maandamano siku ya leo, mnajua kwamba watu walikuwa wanaandamana, na maandamano ya leo Busia County imekuwaje?
Oh, hapa Busia hakujakuwa na story mingi sana.
Ha?
Shughuli za hapa na pale, but vijana wamejitokeza, ndio walikuwa na maandamano, lakini ni kama ilikuwa maandamano ya amani, sababu hatujaona furugu yoyote ambayo imefanyika. Watu walikuwa wanaandamana lakini kwa amani.
Aha.
Hakuna furugu ilikuwa inafanyika leo. Maandamano yes ilikuwa, lakini ilikuwa ya amani.
Ilikuwa ya amani. Na kwake Msipendo, tungependa utueleze kwamba maandamano ya leo imekuwa vipi?
Sasa maandamano kwangu, kitu yenye naweza ongea, maandamano iko kama chakula. Chakula unakula na unasikia utamu ya. Sasa maandamano iko tu sawa. Nikiona kwa mtandao hapa, naona iko sawa, hata naona huko saidi ya Nangina. Maandamano sasa imekuwa tu na sherehe kubwa hii Kenya mzima. Hii Kenya mzima imefanya sherehe saidi ya saidi.
Si sherehe, maandamano, si sherehe.
Na si ndio sherehe, maandamano ni kama sherehe.
Na pia tulikuwa tunakumbuka, unajua last year pia tulikuwa na maandamano. So tulikuwa tunakumbuka wenzetu wa last year wenye walipoteza maisha wakiwa katika maandamano, pia tulikuwa tunakumbuka leo.
Yeah. Na sasa Jero, ningependa kuuliza kwamba kilichofanya tu muandamane siku ya leo ni nini? Hasa tu the main point.
Nimesema okay, acha nikujibu, nimekujibu sawa. Kitu cha kwanza ni wenzetu waliopoteza uhai wao au wenye walikuwa kwa maandamano wa last year na hawa, unaona? Haya, huyu ndugu yetu Ojwang ameuawa.
Ehe, Ojwang, yeah.
Ameuawa. Mwenye ameuawa tu, yani ghafla tu akakufa. Unajua hata mimi mwenyewe ameniuma. So pia ilikuwa tunawakumbuka na pia kupigania haki zetu za Wakenya, haki zetu kama Wakenya na kupigania watu wengine pia. Tulikuwa tunapigania haki zetu kama Wakenya pia.
Oh, asanteni sana. Nchi ya Kenya inaonekana kuwa nchi yenye iko na usawa, ha? Yaani watu wote wanafanyia kwa pamoja. Nchi zingine zinaiga ile kazi ambayo mnaifanya. Nchi kama Tanzania, Uganda, unajua hizo nchi huwa haziandamani, lakini sasa nyinyi Kenya, haswa Busia County, mnafanya vyema sana. Unaweza zungumzia nini hapo hivi?
Unajua sana, asante sana kuuliza hilo swali. Unajua hii kaunti yetu ya Busia iko na umoja sana. Kwa sababu ukikuja upande wa maandamano, maandamano nayo yamekuwa ya amani. Hiyo nashukuru Mungu pia hakuna uhai wa watu ambao tumepoteza. Jambo lingine, nadhani tu jambo linauma watu sana ni hao mauaji ambayo yanafanyika ya Wakenya ambao wasiokuwa na hatia. Kama majenzi wetu, bado saa hizi penye tunaongea hivi maandamano bado Nairobi yanaendelea.
Yanaendelea.
Sasa na maandamano venye yamekuwa ikiendelea, kuna watu walikuwa wanapoteza uhai wao, kuna watu walikuwa wanapoteza maisha. Sasa mimi kitu naweza ongelea hiyo point ya Ojwang hiyo kitu iliniuma sana. Yaani mtu anapoteza, na unajua serikali ndio imemchukua, na serikali ndio imempoteza, na ni serikali ndio imepoteza maisha yake. Unajua hiyo kitu inauma sana. We imagine tu familia ya huyo Ojwang inasikia vipi saa hii mahali iko. Alafu cha kusikitisha, wanatumiwa pesa, si Eric Omondi alifungua account, walikuwa wanatumiwa pesa kwa account. Pesa zinaingia kwa account. Na pia nimesikia, sijui kama ni ukweli ama nimesikia pia zimehakiwa tena, ni kama zinaibiwa. Sasa sijui, lakini mimi nashukuru sana Eric Omondi. Siwezi sema ati maybe ni mbaya ama amefanya jambo poa, na pia na support watu kupitia timu Sisi kwa Sisi. Wakenya pia wamesimama na yeye na familia ya Ojwang. So mimi kitu naweza sema, waendelee na kuwa na huo moyo, waendelee kusapotiana, waendelee kufanya, yani wao tuna huo moyo. Lakini unajua Wakenya wako na umoja kwa sababu gani? Wanapigania nchi. Wanapigania nchi. Pia jambo lingine, nimesikia kwa mtandao, niliona mahali wakisema Ati Kenya ni the capital city of Africa.
Mm.
Hiyo ni ukweli. Sababu gani? Saa hii Uganda kuna nini saa hii Uganda? Saa hii Uganda si kuna campaign.
Mm.
Museveni yako huko, si ndio anawasumbua.
Eh.
Wakenya walijitoa karibu 100 na kwenda kusupport watu wa Uganda. Unaona hiyo ni umoja.
Mm.
Na watu wa Kenya waendelee kuwa na huo umoja, tuendelee kusapotiana, kazi iendelee mbele. Lakini hilo jambo la Ojwang hilo limeniuma sana. Wacha Mungu atende kama Mungu na hiyo familia ipate haki.
Mm. Asante sana Jero Comedian, na ukiwa pale tuko live, na ningependa usubscribe Jero Comedian, utapata video zetu zote, na hii ya leo pia kuwa mtu wa kwanza kuipata. Tutakushukuru sana, tutakupongeza. Pendo MC ako pia hapa.
Sasa Pendo MC.
Sasa mimi nilikwambia uniite studio hutaki.
Sasa mimi jambo yenye naweza nikaachia wale wa Kenya wote wenye wako na amani, kitu yenye nafaa niwaambie ya kwanza,
Wewe. Ambia Wakenya.
Mm.
Wakenya mkuwe kitu kimoja, mkitengana sana upole wenyu, hivyo tu.
Okay, sawa, asante Bwana Fito.
Mm.
Asante sana kututembelea. Sasa sisi tuko hapo. Unajua wewe ndio umetusimamisha, umenipigia simu nakuja hapa.
Yeah.
Nikasema acha nikungojee na pia umefika.
Mm.
Nashukuru Mungu sana. So mimi jambo naweza waambia Wakenya, muendelee kuwa na amani popote ambapo mlipo.
Mm.
Mudumishe amani, kama ni maendeleo mfanye maendeleo ya amani.
Mm.
Vurugu nini nini hapana. Unajua kupoteza maisha, tumepoteza wengine pia muendelee kupoteza maisha mengine, hayatakuwa mambo mazuri.
Mm. Mm.
So unaona sasa ni sherehe ndio wanafanya sasa.
Sasa matanga ikiwa mingi hivi, unajua Wakenya kama sisi Wakenya tunaumia pia sisi kama sisi.
Yeah.
So serikali pia iwache askari waache kutumia nguvu kupita kiasi kudeal na waandamanaji. Pia mkuwe wapole na mfuate maagizo ya serikali.
Mm.
Wakenya wote mimi nawashukuru, asante kwa kujitokeza kwenda maandamano na muendelee na huo moyo.
Asante sana Jero Comedian, na ningependa ubonyeze pale usubscribe, ulike na ushare kwa watu wengine. Jero is our channel. Asanteni sana, goodbye.
Okay.